Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nakuomba ukae. Makofi tafadhali kwa vijana wetu. Hicho ndio kikundi.
Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Oryx kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Oryx juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Oryx ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Oryx kwa muda mrefu, ndio ile ambayo nimeizoea.
Kwa nini Oryx?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Oryx?
Bwana, takriban miaka 8 hivi natumia oil ya Oryx.
Tunapofunga rasmi kozi hii leo, ni matumaini yangu kuwa wahitimu wataendelea kuwa mabalozi wazalendo na usalama katika maeneo yao. Mtumie maarifa na nidhamu uliyopata hapa kwa manufaa ya jamii na taifa. Muwe mfano wa kuigwa katika maadili, utendaji na upendo kwa nchi yenu. Ndugu wahitimu, nataka niwaambie kwamba tuko kwenye wakati wa uchaguzi, na ameonyesha hapa igizo kubwa sana na zuri tunakoelekea. Kuna watu wameanza chokochoko kwenye mitandao. Moja ya kiapo mlichokula ni kulinda nchi na mipaka yake, lakini kumtetea na kumlinda amiri jeshi mkuu. Mtu yeyote anayemvunjia heshima Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatuna hata sekunde ya kumvumilia. Ni show show kwenda mbele, hakuna kumvumilia mtu. Mtu yeyote anayemvunjia heshima Mheshimiwa Rais, na kwenye kiapo chenu mmeambiwa kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu na maelekezo mengine mtakayopewa, zingatia maelekezo mengine. Mtu anayemvunjia heshima Mheshimiwa Rais, sisi kwetu tutamdhalilisha. Hilo halina mjadala. Natamka kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Wengine wanahoji aka ni kanani, ni kanani? Ingia kwenye anga zangu ndo utajua mimi ni nani. Kwa sababu ili taifa limejengwa na wazazi wetu, babu zetu, bibi zetu, viongozi mbalimbali, watu wenye tamaa na uroho wa madaraka hawezi kuja kumvunjia heshima Mheshimiwa Rais. Tunawaangalia tu, tunawaangalia tu. Mimi nilishasema kwenye wilaya yangu, ukimtukana rais nitakushikisha adabu. Mahakamani mtu anaenda kutafuta haki, sisi kutakushikisha adabu. Rais lazima aheshimiwe, rais lazima aheshimiwe. Unamshauri kwa nidhamu na kwa utiifu. Huwezi kwenda kumshambulia baba yako mama yako kwenye mitandao, ni utovu wa nidhamu. Na ndio maana wanasema asiyefunzwa na ulimwengu, asiyefungwa na wazazi wake, fungwa na ulimwengu. Walimwengu ndo sisi, tutakushikisha adabu. Niwashukuru sana makamanda. Sisi Kisarawe, kwa kweli wananchi wa Kisarawe hawana shida, ni watiifu, ni wanyenyekevu. Mzaramo sio mgomvi, ila ana maneno zaidi ya silaha. Hicho wamebarikiwa. Kwa hiyo sisi Kisarawe hatuna shida, na ameona hii ni trailer tu, hawajaonyesha mambo yao hapa. Sasa nyie fanyeni chokochoko. Kwa mamlaka niliyopewa mimi mkuu wa wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa Petro Itozya Magoti, natamka rasmi kuwa kozi ya awali ya Jeshi la Akiba kundi la 24 kwa mwaka 2025 imefungwa rasmi.
Lisilofichika kuwa mafanikio haya yamewezekana pia kwa uongozi wako thabiti katika kipindi chote cha mafunzo haya. Umekuwa ukihamasisha vijana na jamii kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya wilaya, huku ukisisitiza kwa nguvu umuhimu wa ulinzi na usalama ndani ya wilaya kama takwa muhimu la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Suluhu Hassan. Kupitia uongozi wako tumeshuhudia mabadiliko ya kweli katika namna tunavyolinda amani na kudumisha utulivu wilayani Kisarawe. Umeonyesha mfano wa kuigwa kwa kujitoa, kusimamia na kushiriki katika kuhakikisha vijana hawa wanapata mafunzo yenye ubora na tija. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima na kwa niaba ya uongozi wa mafunzo wilaya ya Kisarawe, Naomba nikukaribishe rasmi Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya na mwenyekiti kamati ya usalama wilaya ya Kisarawe, ili uweze kufunga mafunzo haya rasmi ya Jeshi la Akiba wilaya ya Kisarawe kundi la 24 kwa mwaka 2025.